Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hii tunasema ni breaking news kabisa. Huyu mwamba mwana mpotevu Kevin Sowax aliyekuwa na Hamisa Mobetto kwenye mahusiano ya kimapenzi na walikuja wakaachana, na sababu ambayo Hamisa anadai kwamba ilisababisha hawa watu kuachana ni distance, umbali, kwamba kila mmoja alikuwa mbali na mwenzake, kitu ambacho Hamisa kikamshinda kwa sababu alikuwa hajawahi kuexperience kitu kama hicho, kudate na mwanaume ambaye yuko mbali. So alijaribu kwa Kevin Sowax, lakini kwa bahati mbaya ndo hivyo mambo yakamshinda. Sasa wakawa wameachana na kila mmoja akafanya maisha yake, naona bwana na ilikuwa imepita kipindi kirefu sana Kevin Sowax bwana hakuwahi kutia comment yoyote kwenye peji ya Hamisa Mobetto wala Hamisa Mobetto kuweka comment yake kwenye peji ya Kevin Sowax. Yaani ni kwamba kila mmoja aliachana na mwenzake na kila mmoja aka move on na maisha yake. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba Kevin Sowax ni kama vile uvumilivu umemshinda. Kevin Sowax ni kama vile hari ya kuvumilia imemshinda. Kwa hivyo ikabidi bwana aoneshe hisia zake kwa Hamisa Mobetto kwa mara nyingine tena, ambako Hamisa tunafahamu yuko huko Marekani ambako alikwenda kwenye tamasha moja la The Moon African Youth Festival Award ambako Hamisa Mobetto ni host wa hilo tamasha. Sasa ameposti hapa tu video zake katika kimuonekano fulani hivi kizuri kweli kweli, amazing, na kinguo chake fulani fulani hivi akiwa anatembea tembea na nini. Sasa Kevin Sowax bwana, baada ya kuona hizo video za Hamisa Mobetto akashindwa kuvumilia, so ikabidi kuja hapa kwenye peji ya Hamisa Mobetto na kuweka emoji za kushukuru. Sasa binafsi nimejiuliza kwamba kwa nini ashukuru Kevin Sowax? Kwa nini ashukuru? Replies kwa Kevin Sowax naona zipo nyingi kweli kweli, zaidi ya replies 200 na kitu. Watu wameweza kumshambulia, wengine wameweza kuongea vitu tofauti tofauti kuhusiana na Kevin Sowax kushindwa kuvumilia na kuweka komenti yake kwa Hamisa Mobetto baada ya kupita kipindi kirefu kweli kweli. Kevin Sowax ameweka kiemoji cha kushukuru. Sasa huyu akaja akasema, he, wewe tena. Huyu akaja akasema, shemeji yetu kwani upo? Kwani upo shemeji? Huyu akaja akasema pia kwamba umejikaza umeshindwa. Anasema kwamba muoe dada yetu huko, acha kumchezea. Wanamwambia Kevin Sowax kwamba amejikaza lakini ameshindwa. So muoe dada yetu huko, acha kumchezea wewe. Kwa sababu kwamba we naye umeshikwa na tamaa vile umeona Hamisa Mobetto anazidi kuwa mzuri na kuna mwanaume hapo nyuma yake Kasimaeli. Sasa wewe sahihi najua WhatsApp tele kwamba anajua WhatsApp tele. Anasema kwamba abegi nenda zako bwana we move on. So huyu hapa anasema kwamba ameshikwa na tamaa ya Kevin Sowax, amemtamani kwa mara nyingine tena Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa anazidi kuwa mzuri, Hamisa anazidi kunona, anazidi kuwa wa moto zaidi. So huyu hapa anasema kwamba umemuona Hamisa wetu amezidi kuwa mzuri, anazidi kuwa mrembo, umeshikwa na tamaa wewe. Umeanza kumtamani kwa mara nyingine tena. Huyu akaja akasema kwamba shemu kama shemu kwamba hebu usiturudishe Misri bwana. Jamani sisi tunaelekea Kanani. So wanamwambia shemeji kama shemeji, tafadhali usiturudishe Misri, tayari sisi tunaelekea Kanani. Huyu akaja akasema kwamba hatukutaki, tumesha kusahau. Tuko na Aziz Ki. Huyu akaja akasema shemeji Kizimkazi. Huyu akaja akasema kwamba dua, akaweka akamtagi Kevin Sowax na kucheka tu. Mwingine akaja akacheka, mwingine akaja akasema mapua bwana, huchoki tu. Huyu akaja mwingine akacheka kweli kweli, mwingine akaja akasema he, kwa sababu kwamba Kevin umekuja tena hapa.
Huyu akaja akasema kwamba jamani, njooni mmuone shemeji yenu, anasema we miss you man. Huyu akaja akasema kwamba Kevin, alafu akamtagi hapa Princess Lina. Huyu akaja akasema kwamba anakwambia nimeshangaa sana. Princess Lina akaja akamwambia hivyo kwamba nimeshangaa sana kumuona Kevin hapa. Huyu hapo mwingine akaja akacheka tu. Mwingine akaja akasema kwamba jamani, mbona tunaelekea Kanani, akaweka emoji za kucheka. Yeye akaja akasema kwa kweli shemeji atuache. Kwa sababu kwamba Kevin akaweka kiemoji cha binti anacheza. Huyu akaja akasema ha, shemeji wewe tena. Huyu akaja akasema kwamba Soax wangu huna baya, ukifa hauozi. We love you so much. Huyu akaja akasema akacheka tu alafu akamtagi Kevin Sowax. Huyu akaja akasema utazaririka ise, shauri yako. Huyu akaja akasema pia kwamba best ex mwaka 2024. Kwa sababu kwamba kulikoni tena Kevin. Huyu akaja akasema kwamba umejikaza umeshindwa nyie. Umejikaza umeshindwa. Watu wanamuona Kevin Sowax ni kama jamaa uvumilivu umemshinda. Jikaza, lakini akaona da, hapa siwezi kutoboa ise. Huyu mwanamke nampenda kweli kweli. Siwezi kutoboa. Huyu mwanamke ninampenda, ninampenda, ninampenda kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba Kanani we nani? Kwamba Kanani we na nani? Okay. Huyu akaja akasema kwamba nimeshtushwa sana na huu ujio wako Kevin. Huyu akaja akasema nimecheka ise na hii comment yako. Huyu akaja akasema, akaweka hapa akamtagi Kevin alafu anakuja na kucheka tu. Huyu akaja akasema Kevin, alafu akaweka emoji za kucheka nice, akaandika nice alafu akasema love. Kwa sababu kwamba shem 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 shem, kwa sababu kwamba bro, hizo kwamba hizo Hansons ni choice tu. Huyu akaja akasema kwamba haya kimbia.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.